Ahlan wa sahlan marhaban, ana Abuna Simon fi alkanisati Kigoma. Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Tunaendelea na vipindi vya Kiarabu. Subscribe, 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 share, comment. Tuko pamoja. Mashallah. Kwa hiyo kuna maneno kadhaa. Ukisema ana, manake mimi. Ana, mimi. Anta, wewe wa kiume. Anti, wewe wa kike. Kwa hiyo ana, mimi. Ana Simoni, mimi Simoni. Anta, wewe wa kiume. Anti, wewe wa kike. Huwa, huwa maana yake yeye. Huwa, yeye. Huwa, yeye wa kiume. Huwa, yeye wa kiume. Lakini huwa pia inaweza kutumia kama chenyewe lakini cha kiume, au yeye wa kiume, au kitu cha kiume, unatumia huwa. Unatumia tena neno jingine hiya. Hiya. Hiya unatumia kama unazungumzia kuhusu msichana au mwanamke, hiya au she. Kwa hiyo hiya, yeye, chenyewe, cha kike, kitu. Halafu kuna neno man. Man maana yake ni nani? Man maana yake ni nani? Man, man. Kwa hiyo unaweza kaulizwa mani mualimuka, nani mwalimu wako? Unaweza kaulizwa mani mualimuka fi lughati arabia, nani mwalimu wako wa lugha ya Kiarabu? Mani mualimuka fi lughati Swahilia, nani mwalimu wako wa lugha ya Kiswahili? Kwa hiyo man ni nani au yupi. Kwa hiyo inaweza kutumika man kama nani au yupi. Subscribe, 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 subscribe. Kiarabu ni chepesi, tukifanye kiwe chepesi watu wakipende. Na channel hii ina video nyingi zaidi ya 150, inaelezea mambo ya lugha mbalimbali, hususan lugha arabia wa lugha Fransia. Ahlan wa sahlan, ana Abuna Simon fi alkanisat, ana mudarisu fi lugha arabia, walakin hadha ahadi waqti ana talib fi lugha arabia fi miha Yakubu Filistiniya wa Sheikh Alawiye min Nigeria. Kwa hiyo unaweza kutumia neno hadhaa. Hadhaa inamaanisha hiki au hiki au hii ni hadhaa, hii au hiki ni nini. Kuna neno jingine unatumia linaitwa hadhihi. Hadhihi. Hadhihi maana yake ni hii, hii, hii ya kike. Kwa hiyo hadhaa ni kitu cha kiume, hadhaa. Tunaenda kule kule kama huwa. Halafu hadhihi tunaenda kama hiya. Hadhihi ni for girls au jinsi ya kike. Kwa hiyo unaweza kusema man hadha, huyu ni nani? Man hadha, man hadha, man anta, man anta, wewe ni nani? Man anta, wewe ni nani? Kama unamwambia mwanaume man anta. Kama unamwambia mwanamke unamwambia man anti. Man anta kwa mwanaume, wewe ni nani? Man anti, wewe ni nani? Kama unamwambia mwanamke. Kwa hiyo Kiarabu ni chepesi katika maana hiyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya lazima kuvifahamu. Kwa hiyo man anta, wewe ni nani, kama unamwambia mwanaume. Man anti, kama unamwambia mwanamke. Ahlan wa sahlan, marhaban. Kitu kingine katika kujifunza lugha Arabia, tunajifunza vitu vya kila siku au misamiati tuseme. Unapaswa kufahamu misamiati katika lugha yoyote. Hata wale ambao wanajifunza Kiswahili hawatazungumza Kiswahili kama hawafahamu misamiati. Kwa hiyo mimi padri wenu Abuna Ninafundisha systematical ili mtu aweze kuelewa. Kwa hiyo misamiati. Kwa hiyo kati ya channel ambazo utaelewa lugha Arabia kwa wepesi, channel hii itakusaidia sana. Ninafata mifumo ya walimu wangu walionifundisha lugha ya Kiarabu kwa njia ya mtandao. Nimejifunza lugha ya Kiarabu miaka 3 mpaka 4 kwa njia ya internet. Alsababu anatakalam lugha arabia, ndio sababu naweza kuzungumza lugha Arabia. Kwa hiyo ukitaka kujifunza lugha yoyote unapaswa kujifunza misamiati. Na kwa mfano mwandishi ni writer, mwandishi ambaye ni writer kwa Kiingereza ni kaatiban. Mwandishi kwa Kiingereza writer, Kiswahili kaatiban, kaatiban, mwandishi. Kuna mwandishi wa kike ni kaatibatun, kaatibatun, utafikiri katiba, eh? Ndio maana wanasema tunahitaji, wanaposema watu wa katiba, katiba wanamaanisha katiba ni vitu ambavyo vimeandikwa, yani sio kwamba serikali au mtu yeyote anatoka from nowhere anaanzisha uamuzi bila kuwa umeandikwa. Ndio maana wanasema katiba. Katiba maana yake ni yale yaliyoandikwa ndio yanayoongoza serikali au utawala fulani. Kwa hiyo nataka niwaoneshe vyanzo hivyo. Kwa hiyo daktari wa kiume anaitwa tabibu. Daktari mganga, daktari wa kiume anaitwa tabibu. Daktari wa kike anaitwa tabiba. Kwa hiyo daktari wa kiume tabibu, daktari wa kike tabiba. Aha. Kwa hiyo muuguzi wa kike ataitwa tabiba, wa kike tabiba, wa kiume tabibu. Tutaiandika siku moja haya maneno, tuyaandike kabisa kwa lugha Arabia, itakuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo tabibu ni muuguzi wa kiume, tabiba muuguzi wa kike. Kuna neno mbwa. Mbwa ni kelbu, kelbu. Mbwa wa kiume, mbwa wa kiume ni kelbu, mbwa wa kike ni kelba. أنا جيد، أنا جيد اليوم لسبب لغة العربية جميلة لي، لغة العربية حلوة، حلوات لغة العربية ما شاء الله. السبب أنا جيد، أنا ممتاز، أهلا وسهلا. Kwa hiyo nilikuwa nasema nina furaha sana napofundisha lugha ya Kiarabu na ni tamtam, ndio maana inaitwa halwa halwa, lugha arabia jamila li, beautiful language. Walakini here lakini inataka nini? Upambane, utaelewa. Ahlan wa sahlan. Kwa hiyo ukitaka kusema the dog, yani the dog specific, the dog, yani mbwa maalum, unasema alkelbu, alkelbu, mbwa wa kiume alkelbu, mbwa wa kike alkelba. Kwa hiyo kelbu mbwa wa kiume, kelba mbwa wa kike, jike yani. Kwa hiyo dume ni kelba, kelbu dume, kelbu jike, kelba. Aha. Mtoto anaitwa tufuli, tufuli wa kiume, wa kike tufila.